Yes, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzimulika taarifa ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Mimi naitwa Edward Singano, nipo na kijana wangu hapa Yusuf. Upo vizuri?
Ah, mimi niko vizuri.
Mambo yanasonga.
Mambo yanakwenda.
Jumatatu tulivu.
Weekend tunaianza namna hiyo, kwa maana wiki nyingine tutoka kwenye weekend tunaanza wiki nyingine ya mwezi wa 8.
Bana, mambo ni mengi sana ya kimichezo. Kubwa zaidi ni mnyama, taarifa zake zinatoka ya kwamba kapoteza mchezo wa kirafiki. Natumai hizi taarifa umezipata.
Yes, nimezipata na mimi. Mabao 4-3. Nafikiri si namba mbaya sana, japokuwa inawezekana watu wamechukua kwenye upande wa negative. Nafikiri Simba yupo kwenye kipindi cha kutafuta chemistry ya kikosi chake. Yupo kwenye nyakati ambazo anatafuta kipi kitakuwa kikosi cha kwanza. Yupo kwenye wakati wa kujua sifa za wachezaji kulingana na mchezo husika. Of course timu ambayo amecheza nayo imeshika nafasi ya 17 msimu uliopita. Lakini msimu huu umeanza iko kwenye nafasi ya 6 kwa maana mechi mbili ambazo zimechezwa. Lakini inawezekana watu wameichukua kwenye hiyo engo kwa sababu ya daraja la timu ambayo pia wamekutana nayo. Lakini nafikiri kwangu mimi hakuna shida sana kwenye kile ambacho Simba amekivuna, na ndio maana hata unaona Simba yenyewe hajaweka hadharani. Inawezekana amekuwa na hiyo attitude ya kuogopa kwamba watu watakichukuliaje, lakini nafikiri kwangu mimi kwenye nyakati za kujenga timu, kwa sababu hakuna mashindano yoyote, utahitaji kuangalia sifa za wachezaji wako. Sasa katika kuangalia, inawezekana kwenye mchezo wa kwanza ambao alicheza alianza na wale nyota ambao tayari inawezekana hapo kwenye piki ya kiushindani ama wana uhakika kuingia kwenye kikosi moja kwa moja na wakacheza, ikiwemo kina Jonathan Sowah. So inawezekana kwenye mechi hii akaamua kwenda na wachezaji wengine ambao hawakupata nafasi ya kucheza, wakuta wameanza, na ndio maana Simba ikaweza kupoteza kwa mabao 4-3. Lakini hata ukiangalia si mabao mengi sana, ni bora hata ingekuwa imefungwa labda 4-0, ikafungwa hata 3-1, lakini imefungwa goli 4-3. Tofauti ya goli hilo. Sasa doubt iko wapi? Shida iko wapi?
Hapa tunachukuliaje taswira gani? Simba wanaruhusu magoli 4 lakini wao wanafunga 3. Ni wazi ulinzi wa Simba bado haupo imara.
Ya, nafikiri kwa asilimia kubwa uwezo ukawa imara kwa sababu unaangalia kwenye kikosi ambacho wanacho hivi sasa. Ni Chamou Karaboue pekee ndo ambaye alikuwepo msimu uliopita. Lakini katika wale ambao walikuwa wanacheza msimu uliopita, Shomari Kapombe, Abdulrazak Hamza wapo national team, sio? Lakini Mohamed Hussein yeye ameondoka. Sasa tazama kwenye hilo eneo wachezaji wote ni wapya, bado hawajuani vizuri, na inawezekana wengine wamesajiliwa kuja kuwa backup, sio kwa ajili ya kikosi cha kwanza. Kwa hiyo uweze ukawa na jaji, mbona anaruhusu mabao mengi sana au mbona labda anafunga mabao machache. Lazima kwanza uangalie hilo eneo linalozungukwa nao nyota. Je, wako nyota ambao wamekuwa wakipewa hiyo nafasi ya kuaminiwa kwenye mechi kubwa, akuja kwenye eneo la kiungo hadi hivi sasa? Nafikiri wachezaji ambao walicheza kwenye hilo eneo msimu uliopita wote hawapo. Yusuf Kagoma, Deborah Fernandez Mavambo, Fabrice Luamba Ngoma, Doni Okejepha pamoja na Omari Omari wote hawapo. Kwa hiyo unaona ni wachezaji wapya. So unategemea zaidi kuanza kusoma sifa za wachezaji wake kulingana na mechi husika, nini ambacho anaweza akawa na mofa. Na ndio maana unaona Simba labda imeruhusu mabao mengi sana, lakini ujue kabisa kwenye hilo eneo hayupo Kagoma, hayupo Abdulrazak Hamza, hayupo Shomari Kapombe, goalkeeper hayupo Musa Pimpini Kamara. So doubt inakuwa wapi?
Kwa hiyo hakuna doubt. Kupoteza kwa Simba kwa hiyo inakupa haikupi shaka.
Mimi binafsi hainipi shaka kwa sababu ndo kwanza mchezo wa kwanza ambao amepoteza. Na katika kupoteza amepoteza 3-4. Sasa tunaona amefunga bao 4-3. Sasa doubt inaanzia wapi? Mimi nafikiri nyakati za kuipa nafasi tuone nini ambacho anakitengeneza akiwa Misri.
Allan Okello, jina linatajwa kutua Msimbazi. Hizi taarifa zinasemaje?
Taarifa zipo na ni kweli jamaa wako serious kumhitaji kijana. Tayari Simba ameanza mazungumzo ya chini kuhakikisha namna ya kuipata saini, na jina ambalo linatajwa ama linaweza likampisha Okello ni Joshua Mutale.
Joshua Mutale Budo kumpisha.
Chuma iko hapo Okello. Taarifa zinaeleza kwamba tayari Simba ameanza mazungumzo na bado anahitaji kuboresha kwenye ile eneo la ushambuliaji, kwa sababu kwa msimu ujao unatazama kwenye hilo eneo kuna nyota wengi sana ambao wamesheheni. Taarifa juzi tu zikatoka, Seleman Mwalimu Gomez amejiunga na klabu ya Simba. Hatari jingine msimu ujao. Kwa hiyo lazima Simba angalie namna sahihi ya kupata nyota kulingana na mahitaji ya kile ambacho yeye anakihitaji, kwa maana mashindano husika. Na nafikiri kwenye aina ya usajili ambao amefanya msimu huu, kama Simba hatotwaa utaji msimu huu, kama Simba hatopata ubingwa msimu huu, watafute mchawi wao.
Ana deserve.
Ana sana.
Tazama sifa za hao nyota ambao wanatajwa kujiunga na Simba. Kwenye eneo la kiungo na Yusuf Kagoma, una Pipino, Alassane Kante, unakuja kwenye eneo la ushambuliaji una MVP. Binafsi nimesha bariki kabisa Jean Charles Ahoua kuwa MVP. Top scorer Jean Charles Ahoua, halafu na Neo Maema, Jonathan Sowah, Elie Mpanzu Kibisawala, Allan Okello.
Allan Okello.
Nini ambacho unakiona msimu ujao? Kwa hiyo lazima pia hata wapinzani wajiandae kweli kweli kwenda kukabiliana na Simba msimu ujao. Na nafikiri kila timu msimu huu imejiandaa. Unatazama Azam FC sajili ambazo wamezifanya, unaona kwamba kuna namna ambayo wanajaribu kuitengeneza timu kuwa bora kulingana na mashindano husika. Kwa hiyo to me bado tuna muda wa kuona nini ambacho kila mmoja anakiandaa. Yeah.
Kwa namna ambavyo Simba inaendelea, lakini Jonathan Sowah amekuwa na mwendelezo wa kushinda.
Nafikiri wamepata mchezaji sahihi kwenye nyakati sahihi, kwa sababu Jonathan Sowah katika sifa ambazo yuko ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani ama mwisho wa msimu mabao 19 na kuendelea ni jambo la kawaida. Kwa sababu ameingia dirisha dogo akiwa Singida Black Stars kwenye mechi 13 amefanikiwa kufunga mabao 14. Si jambo ambalo linakuja kwa bahati mbaya. Ni kulingana na sifa za mchezaji akiwa uwanjani nini ambacho huwa anakifanya. Jonathan Sowah akiwa uwanjani mchezaji ambaye anajituma sana kwa asilimia kubwa katika nafasi tatu ambazo utamtengenezea, basi mbili au moja akukosa. Kwa hiyo amempata mchezaji sahihi, na nafikiri moja kati ya wachezaji ambao Simba iliwamisi kwa muda mrefu ni kuwa na mchezaji aina ya Jonathan Sowah. Lakini pia kwenye hilo eneo pia unawataja wachezaji kama kina Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu amecheza Yes, amecheza na Haaland.
kwa ghafla sana.
Kwenye mashindano ya World Cup.
Selemani Mwalimu
amecheza na Haaland yule wa Man City. Kwa hiyo unaona balaa ambalo yuko nalo pale, watapata experience, watapata uzoefu wa mchezaji, faida ambayo wanaipata pia ni mchezaji mzawa. Kwa hiyo kuna balaa linatengenezwa kule Misri.
Kuna balaa Kaka, rudia tena.
linatengenezwa. Kuna balaa linakuja chini ya Fadlu Davids kutoka kwenye klabu Wekundu wa Msimbazi Simba.
Tuweke nukta, tumezungumza mengi sana kimichezo ndugu yangu. Kwa leo shukrani sana.
Asante.
Naitwa Dr. Ismail Amon Mwasenga, ni CEO wa Cawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.